Kikosi cha Simba kinazidi kuimarika, lakini lawama nyingi zikitupwa kwa Kibu Dennis Prosper kwamba kiwango kimekwisha, hana makali tena.
Mimi nafikiri Kibu Denis tangu msimu umeanza hajaonyesha yale makali yake, sio yeye wala Mpanzu hawajaonyesha yale makali yao. Sasa sijui ni nini ambacho kimewasibu. Walitakiwa wakae chini, wajitathmini, sawa, ama kuongeza mazoezi, ama pengine kama kuna starehe wanafanya wapunguze, sawa, ama pengine kama wana mambo ya kifamilia, matatizo ya kifamilia wajaribu kuyapunguza kwanza, ili wajaribu kuyapunguza kwanza ili waweze kucheza mpira. Haya matatizo mengine watayamaliza baadaye.
Lakini mashabiki wengine wa Simba Sports Club wamesema kwamba ni bora Kibu Dennis angeuzwa Al Ahli Tripoli kwa sababu Al Ahli Tripoli wanamtaka. Kwa nini asiuzwe, watafute mtu mwingine wa kumfix pale?
Sasa unakuta dirisha lishafungwa, dirisha limeshafungwa sawa sawa. Sasa hivi huwezi kumuuza mtu kwa sababu pengine unaweza kukuta Al Ahli Tripoli walileta hela ndogo kwa Simba. Simba sio timu ya kuuza mchezaji kwa hela ndogo. Afadhali ubaki naye mpaka mwisho wa mkataba, hata kama ataondoka kwa free agent it's okay, hatuna shida na hiyo.
Kwa hiyo mzee Malinyi unasema kwamba Simba ana uwezekano wa kuchukua NBC Premier League.
Naam.
Simba ana uwezo wa kuchukua NBC Premier League.
Kabisa. Ligi bado mbichi. Ligi bado mbichi. Wala Mama Hasani antishi mimi Mama Hasani.
Hassan ndo nani?
Huyo Mama Hasani ambaye hajaenda mjini, kaoga vizuri, kavaa nguo vizuri. Alikuwa ananicheka mimi. Wewe hujaoga, huna nguo ya sikukuu. Na yeye haendi mjini. Wala hanitishi mimi.
Lakini ana mechi moja mkononi.
Bado ligi bado mbichi. Nasema hivi haendi mjini. Hayo ni maneno ya kujifariji tu. Unajua kuna maneno ya kujifariji. Kuna maneno ya kujifariji.
Lakini Al Ahly wamewathibitishia kwamba wanaenda kumfunga Raja.
Amemthibitishia nani? Mwarabu ni Mwarabu. Sikiliza, Mwarabu wale ni ngozi nyeupe. Inapofikia ngozi moja na ngozi hii, hawezi Mwarabu akaja akakutetea wewe. Atajitetea yeye. Sawa. Leo wanajaribu kuzusha eti Morocco na Misri hawaelewani. Nani alikwambia hawaelewani? Nchi ambayo yenye uhasama na hizi timu mbili, Algeria. Tumeshawahi kuona mechi za timu za taifa zinahamishwa kwenye manchi yao kwenda kuchezwa sehemu nyingine. Algeria na Misri, Algeria na Morocco. Lakini sio Morocco na Misri. Lini? Sawa, lini imefikia Algeria, nani Morocco na Misri wamegombana?
Kwa hiyo nataka kusema ndo Baba Jeni bye bye.
Sio babaji, Mama Hasani bye bye. Baba Jeni Mama Hasani bye bye. Jina lake Mama Hasani sasa hivi. Mama Hasani bye bye.
Zimebakia takriban siku 20 na kitu. Ukutane na Dar es Salaam Young Africans kwenye mzunguko wa kwanza, na pia tarehe 27 mwezi huo huo wa tatu kurudiana naye tena. Unahisi kikosi chako kipo tayari kuonyesha challenge kwa Dar es Salaam Young Africans?
Haina shida. Kikosi hichi hapa. Mimi nafikiri tumeleta kocha mzuri, benchi la ufundi tumeleta watu wazuri, kocha mkuu Steve Barker, nafikiri timu inaanza kuboreka, timu inaanza kuboresheka, inaanza kurudi kwenye mudi yake ile ile. Muda si mrefu tutakuja kufly timu ile ya kina Kagere, ya kina Nixon, Chama mwenyewe, huku akiwa kina Dilunga, akina Emmanuel Okwi inarudi. Asubiri mtu kulia.
Asubiri?
Asubiri mtu kulia. Tunapunguza, tunakata kelele. Leo unaona tangu juzi kuna kelele mjini.
Hamna kelele.
Sijasikia chombo cha habari chochote, sijasikia wachambuzi wao wanaowapapa hela kwenye vyombo vyao Wasafi, si Clown, si wapi wapi wapi, wakiisifia timu hiyo. Walituambia Utopolo ana kikosi bora, Utopolo na muunganiko, Utopolo na uwekezaji, rais wako fanya uwekezaji mkubwa. Walikuwa wanaimba akina Hans Rafael. Mbona tangu juzi wasikii kuimba? Sasa mimi sawa, nasema Simba Sports Club sisi mwaka huu wa mwitu na wabovu tumekubali, sisi wabovu tunajenga timu. Tumefungwa mechi mbili, tumesare moja. Naye kafungwa mbili, kasare moja ugenini, si ndio? Kasare moja ugenini, si ndio? Sasa ana uzuri gani huyo? Na mjini haendi. Wote hatuendi robo. Tuje tucheze ligi. Sasa ana uzuri gani? Wasipende kusifia sifia vitu. Huyu mtu anatembelea timu za nchi hii, zinatembelea nyota ya Simba Sports Club. Bila Simba hakuna mpira nchi hii. Na umeona safari hii, umeona kabisa, kwa sababu mimi napokuwa na kikosi bora na kikosi chenye muunganiko, umeshaelewa? Kikosi chenye muunganiko, umeshaelewa? Mimi lazima niongeze point na lazima nifike robo na ningefika nusu.
Kuna mchambuzi mmoja anasema toka Dar es Salaam Young Africans achukue ligi mara 4 mfululizo. Ligi imeshuka kutoka namba 4 na kuwa namba 6. Shida ni nini?
Shida kwa sababu Simba haipo. Simba Simba hajafanya vizuri. Ndio maana nimekuambia katika nchi hii mpira bila Simba hauendi. Hata ngoja Simba aanze kuchukua, aanze kurudi kwenye uwezo wake. Sawa sawa, kwa sababu Simba anachukua ubingwa uhalali. Simba achukua ubingwa kuzunguka zunguka. Mnaona wenyewe viwanjani. Sawa? Marefali penalty za wazi Simba wa wapi? Ikitoka penalty kelele chungu nzima. Kuna wengine wanapewa penalty wanalazimisha marefali, wanalazimisha mtu lazima ashinde. Na hiyo yote wanachofanya hivyo kwa sababu marefali wanalipa fadhila. Kumbe hawa watu wanawasomesha marefali, wanalipa ada za marefali, taarifa tunazo.
Wanalipa?
Ah, wewe hujui rafiki yangu. Marefali hao kumbe wanachofanya wanalipiwa mpaka ada za kwenda kusomeshwa. Kwa hiyo ukirudi ndio zile fedha wanazolipa zile pale. Hata ligi itakuwa hapo. Simba afanye hivyo. Simba akishakaa vizuri na kocha chake kizuri, Simba anacheza mpira tu. Kwa sababu sisi tunajua kwenye mpira kuna matokeo haya matatu: kufungwa, kushinda, draw. Wenzetu hawataki, wao matokeo moja tu la kufunga tu, hata iwe vipi. Na ukiangalia jingine, kuzidhamini karibu timu 8. Unategemea unapodhamini timu 8 na timu zote wanapocheza na wao, timu zote wanachukua point 6. Hatujaona timu moja imeonyesha upinzani kwake yeye, timu ambayo inadhamini tajiri yao inamdhamini. Wewe umeshaona kuna timu yote nani? Mashujaa akachukua goli 6 juzi. Kaja kucheza na sisi, umeona mpira aliocheza pale. Yaani analipa fadhila ya udhamini. Ligi lazima ishuke.
Lakini wanasema na pia point 6 wanachukuaga mikononi mwenu.
Eh?
Wanasema hivi na pia point 6 wanachukuaga kwenu pia. Na nyinyi wamewadhamini.
Kuchukua point 6 kwa sisi. Mechi aliyotufunga sisi Yanga kiuhalali moja tu. Moja tu. Moja tu alitufunga kiuhalali. Lakini nyingine zote marefali ndio wanasababisha tufungwe kwa sababu huwa wanaziharibu sheria za mpira. Huwa wanaziharibu sheria za mpira, mimi nifungwe. Na mwamuzi akiharibu sheria ya mpira, mimi nitafungwa tu. Si ameamua. Mtu yuko offside na muacha funga goli twende. Mtu akifunga goli la mkono twende, funga tu ili Yanga ashinde. Utakosaje kufungwa?
Neno lako la mwisho sasa, maana jana Ahmed Ally amesema kwamba tuwe watulivu, timu inaenda kufanya muunganiko mzuri. Wewe unaongeaje kwa shauri wana Simba ambao wako kwenye taharuki, wengine wakiwa upande wa Mangungu, wengine wakiwa upande wa Mo?
Sina shaka nalo na hilo alilozungumza Ahmed Ally. Sawa sawa. Alilozungumza Ahmed Ally, sina shaka nalo. Sawa, tuwe watulivu, tuwe kwenye muunganiko. Lakini vile pia vile vile bado mimi naendelea kusisitiza kwamba uongozi wa klabu ya Simba, uongozi wa Mo Extra na mwekezaji Mo Dewji, tunataka kuona kwa niaba ya mashabiki wa Simba Tanzania, mashabiki wa Simba duniani, tunataka kuona wakiwachukulia hatua wale wahundi watano waliofanya press ile kule ya kuizalisha biashara ya Mo, kumzalisha Mo na kuizalisha brand ya Simba. Tunataka kuona ikiwachukulia hatua kali za kisheria, kwa sababu isiwe hawa watu kila siku, kwa sababu imekuwa ni mazoea. Wakiona hawana hela wanatafuta jambo, wakishaona sasa maji yamefika shingoni wanaomba msamaha. Isiwe msamaha ndio kichaka, ili iwe fundisho na kwa wengine, ili timu ina utulivu. Asante sana.